Naitwa Himidi Omari Himidi, ni mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kitongoni. Nikianza kumwongelea mgombea wetu bunge Bwana Baba Levo almaarufu, ni mgombea ambaye sio mwanasiasa mdogo kama wengi wanavyodhani. Ni mgombea ambaye kihistoria ya kisiasa amewahi kuwa diwani kwa mwaka 2015-20. Awamu hiyo aliweza kuwatumikia wananchi wa Mwanga Kaskazini. Ni mtu ambaye Kigoma hapa amezaliwa, ameishi, anaijua Kigoma. Miongoni mwa vitu ambavyo Baba Levo anaonekana ni mtu ambaye anajitoa, mtu ambaye makini, ni uanzishwaji wa soko la jioni ambalo ndo soko kubwa kwa Kigoma, soko Marungu au soko la Baba Levo. Huyu ni mtu ambaye alikuja na idea hiyo na akaitengeneza vizuri na sasa imekuwa ni ukombozi kwa wanakigoma. Lakini Baba Levo akiwa ni diwani alikuwa ni mtetezi mkubwa sana wa vijana wa bodaboda, vijana ambao wanaonekana wamesahaulika na makundi mengine ya kina mama na kadhalika. Kulithibitisha hilo, unaweza ukaona ni namna gani alivyofika Kigoma baada ya kupitishwa na Chama cha Mapinduzi kama mgombea. Mapokezi yake ni mapokezi ambayo yalikuwa hajawahi kutokea katika mkoa wetu. Kwa hiyo kwa mtu yoyote yule ambaye alikuwa mfahamu Baba Levo, Baba Levo ni mwanasiasa mkubwa kwa hapa Kigoma, lakini ni mtu ambaye ana vipaumbele vyake. Kwa mfano juzi katika kuzindua kaongelea swala la barabara kwamba ni lazima aende kupambana kuhakikisha Kigoma yetu ambayo inaonekana miundombinu ya barabara imefanyika, lakini sio kwa ukubwa huo, anataka aongeze uwezo mkubwa wa kupushi kuweza kupata barabara nyingi. Lakini mtu ambaye ameongelea swala la kuongeza ajira kwa vijana, kwa maana ya kwamba kuwatengenezea mikopo kupitia halmashauri ikiwa atakuwa mbunge. Lakini kaongelea swala la kuweza kuwagusa wavuvi kuhusu ziwa Tanganyika. Ameongelea swala la kupush maendeleo katika miradi mikubwa ya serikali. Kwa mfano, kuna mradi sasa hivi wa utengenezaji wa meli ambazo zitakuwa zinaenda Zambia, Kongo na Burundi. Meli hizi zikipona, ameongea ni jinsi gani ataweza kuwashika vijana na kuweza kuwatafutia mitaji, kuweza kuingia katika mfumo ambao ndio uchumi mkubwa kwa upande wa Kigoma kupitia ziwa letu Tanganyika. Kwa hiyo ni mgombea ambaye ana uwezo wa kubeba maono na yale mawazo ya wananchi na kuweza kuyatafsiri kwa vitendo. Ni mtu wa vitendo zaidi kuliko maneno. Niongelee kuhusu ujio wa Mheshimiwa Rais, mama yetu, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anaingia Kigoma kufanya kampeni zake. Sisi wana Kigoma tunasema mama anatudai. Mama anatudai na tutadhihirisha hilo Oktoba, kwa sababu katika mikoa Tanzania hii mitatu mikubwa iliyopendelewa fedha na mama katika uongozi wake ni Kigoma. Tumepata karibu trilioni 11.4. Pesa hii mtu anaweza kajiuliza iko wapi? Leo Kigoma treni ya SGR ilikuwa haijawahi kuwekewa bajeti kuingia Kigoma, mama kaweka bajeti. Na hapa Katosho tutapofanyia mkutano wetu, mama ana jiwe la msingi analizindua muda wote la ujenzi wa SGR. Lakini leo Kigoma kaleta pesa kwa ajili ya ukarabati wa MV Liemba na MV Mwongozo na ujenzi wa meli mpya, meli ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba Scania zikiingia na mzigo wake zaidi ya 60 kwenda Kongo na kurudi ndani ya masaa 8. Mama kaleta pesa kwa ajili ya kutengeneza chelezo. Chelezo ni kiwanda maalum cha ujenzi wa meli za kisasa hizi. Kaleta pesa hizo Kigoma. Mheshimiwa Rais kaleta pesa kwa ajili ya ujenzi wa airport ya kimataifa, airport ambayo itakuwa ni kubwa kubwa sana na itakuwa na uwezo wa kupokea na kutua ndege za aina yoyote. Leo tunavyoongea, wawekezaji Kigoma tuna kiwanda sasa hivi cha cement, watu wanawekeza kiwanda cha nondo, watu wamewekeza viwanda vya juisi kwa ajili ya soko la Congo DRC, Burundi na Zambia. Lakini leo tunavyoongea, mama katuletea pesa za ujenzi wa vyuo vikuu. Kuna chuo cha TIA, kuna chuo kikuu kishiriki cha Muhimbili. Ujenzi wa vyuo hivi una faida gani kwa mkoa wa Kigoma? Ujenzi huu utasababisha vyuo hivi kuwa accommodate, kuwaleta wanafunzi wengi na kuwabeba wanafunzi wengi ambao watakuwa aidha 3,000 5,000 kwa chuo kimoja. Ukileta vyuo viwili umeleta watu karibu 10,000 katika mkoa wa Kigoma. Umeongeza mzunguko wa fedha na mwingiliano wa watu kiasi kwamba pesa itakuwa inapatikana na watu watakuwa wanafanya biashara. Lakini pia ameleta ujenzi wa hospitali ya kanda ya magharibi, ujenzi ambao unafanyika eneo ambalo linajengwa chuo kikuu kishiriki cha Muhimbili. Inajengwa hospitali kubwa sana. Lakini ukiacha hivyo, leo sisi tuna umeme wa gridi ya taifa.
Pesa nyingi imeingia kuleta umeme Kigoma. Tulikuwa sisi tunaona hili swala ni ndoto, tulikuwa tunatumia umeme wa majenereta. Ukiacha hivyo, mama kaleta pesa nyingi kwenye kilimo cha michikichi, zao ambalo sasa hivi limekuwa ni zao kubwa la kibiashara kwa mkoa wa Kigoma. Mama huyu anatakiwa alipo kwa fadhila ya kura nyingi. Kwa hiyo niwaombe watu tujitokeze kwa wingi tuweze kumpokea mama na aweze kuona kwamba Kigoma wana shukurani na mimi, na sisi ni watu waungwana, watu ambao siku zote huwa tunalipa wema kwa wema.